High School achieve great success in academics and beyond.
Support staff, they are the uncelebrated heroes behind all these achievements. We can also not forget the Board of Governors, the Board of Management. They support the school and do everything possible in making these achievements come to fruition. The parents of Bunyore Girls can also not be left behind. When we talk about discipline, we talk about the child, the teachers, and of course the parents. Without them, we wouldn't be where we are. And above all, we thank God. It's only God who enables us to achieve and do all these great things. All glory and honor goes back to God. Thank you so much.
About the certificate, something? Something on the award?
This award. Wow. I have it.
Finally, I want to appreciate our students for their good discipline that they display, whether in school or outside the school. I want to thank you, and above all, I thank God for His mercies. We are a healthy group, both teachers, non-teaching staff, and the students. Thank you, and God bless you. Amen. Yes.
With such dedication and commitment to excellence, it is no wonder that Bunyore Girls High School continues to shine as a beacon of educational achievement.
I love to thank the Education Office, that's the sub-county education directors, both TSC and ministry, the county directors too, and the regional directors. They have always given us all the support we need. They love the school and they are always with us. They walk with us every step.
For Maisha Prime, Maisha Television, I'm RIDAH KERING Chebet. From education segment, now let's shift focus to Kilimo Chapa.
Pineapple farming in Kenya. Pineapple farming has become a lucrative source of income for upcoming agribusiness investors. The country's warm climate and fertile soils make it ideal for growing pineapples, and the demand for the fruit both domestically and internationally has led to an increase in pineapple farming. We are going to look at what you need in order to start a profitable pineapple farming venture. Let us start with explaining the best climate and soil condition for pineapple production. Ecological requirements for pineapple farming. Number 1, we have temperature. Pineapple is a tropical crop that requires a warm and humid climate to grow well. In Kenya, the ideal temperature range for pineapple farming is between 21 to 32 degrees Celsius. Next, we have rainfall. The crop requires average amount of rainfall, which typically should be between 600 and 1,500 millimeters per year. In areas that experience lower rainfall amount, the water needs of the plant should be supplemented by irrigation. Next, we have soil. The soil should be well drained and rich in organic matter with a pH range of 5.5 to 6.5. However, they also do well in acidic soil of pH level as low as 4.5. Actually, the acidic condition of the soils can help to reduce the chances of pineapple plant being affected by soil-borne diseases. Now let's look at the areas in Kenya where pineapple farming is practiced.
Pineapple farming in Kenya is mainly concentrated in the coastal region, specifically in areas such as Kilifi, Mombasa, Kwale, and Taita Taveta. In fact, pineapple farming in Malindi is one of the factors that have recently been spread to other regions such as Meru, Tharaka Nithi, and Embu, where farmers are using irrigation to grow the crop. The most notable farm, of course, is the expensive Del Monte farm in Thika, which has opened the eyes of Kenyans to the potential of pineapple farming. They have acres upon acres of pineapple, making it look easy to produce this juice fruit. But how easy is it? Now let's look at how to actually grow juicy pineapples at the farm. Now let's look at how to actually grow juicy pineapples at the farm. Number one, we have selecting the best variety. Profitable pineapple farming in Kenya starts with selecting the right variety of pineapple. The most common variety grown in the country is the smooth Kazin, which is known for its high yield and sweet taste. Next, we have land preparation. The next step is preparing the land for planting. This involves clearing the land, plowing, and adding organic matter to the soil. As we always suggest, this is the best time to carry out your soil test to help you know which soil component you need to adjust and to what extent. Next, we have transplanting pineapple seedlings. The pineapple plants are then propagated using slips, which are shoots that are cut from the stems of a mature pineapple plant. Next, we have spacing. The pineapple slips are best planted on raised beds, 60 centimeters wide, with two rows on each side of the bed. The spacing from one bed to the next is put at 100 centimeters, while the spacing from the plant to plant on all rows is 30 centimeters. With this spacing, 1 acre accommodates around 23,000 plants. The plants require regular weeding, fertilization, and irrigation to ensure optimal growth and high yield of big quality fruits. And now let's look at pests and diseases affecting pineapples. Pineapples are relatively hardy plants, so pests and diseases are not quite a threat. However, there are some common pests that affect pineapples such as scale insects, mealybugs, and aphids. This pest feeds on the sap of the plant, causing leaves to yellow and wilt, and can also attract ants. To control this pest, you can use a solution of water and dish soap. Another common pest that affects pineapples is the pineapple weevil, which can cause the fruit to rot and the leaves to wilt. To control this pest, you can use a pesticide specifically designed to target weevils. Diseases that can affect pineapples include leaf spot, fruit rot, and mosaic virus. Leaf spot is caused by a fungus and results in brown or black spots on the leaves. To control this disease, you can use a fungicide specifically designed to target leaf spot.
Fruit rot can be caused by a number of factors, including poor drainage and high humidity. To control this disease, it's important to keep the area around the pineapple plant clean and dry and to avoid overcrowding. Mosaic virus is caused by a virus and results into mottled or discolored leaves. There is no cure for mosaic virus, so the best way to control it is to remove and destroy infected plants. It is also recommendable to use organic methods as much as possible to prevent and control pests and diseases. Also, monitoring the plant regularly and keeping the surrounding area clean and free of debris can help prevent pest and disease problems. Now let's look at maturity and harvesting. Pineapple plants take approximately 18 to 24 months to mature and are ready to harvest. The maturity of a pineapple can be determined by the color of the fruit, which should be a uniform golden yellow. Additionally, the leaves on the crown of the pineapple should be a deep green color and the base of the fruit should be firm to the touch. The best time to harvest a pineapple is when the fruit is fully ripe and the leaves at the base of the fruit can be easily pulled out. This indicates that the pineapple has reached peak sweetness and flavor. Harvesting is done by cutting off the fruit from the stem using a sharp knife. Ensure to leave a small portion of the crown attached to the fruit. The pineapple plant will typically fruit only once, after which they die off. However, you can use the slip, suckers and crowns that are produced by the mother plant before it dies to raise new plants. These new plants will be genetically identical to the mother plant and will fruit in the same way. Why pineapple farming in Kenya has become very lucrative. The demand for pineapples in Kenya is high, both domestically and internationally. The main domestic market for pineapples is in urban areas, where the fruit is consumed fresh or processed into juice, jams, and canned pineapples. Kenya also exports fresh pineapples to countries such as the United Kingdom and Netherlands and Germany. However, the pineapple processing industry seems to give the best prospects even for those looking at capturing the export market.
Now let's look at the profitability of pineapple farming in Kenya. Pineapple farming in Kenya is a profitable venture with returns that are higher than those of other crops such as maize and beans. The cost of planting and maintaining a hectare of pineapple is around 500,000 to 800,000 Kenya shillings. The yield per hectare is around 60 to 80 tons, with a selling price of 15 to 20 per kilogram. This translates to a gross income of 900,000 to 1,600,000 per hectare. For Kilimo Chapa, Maisha Television, my name is Mary Magdalene Nekesa.
All right, time for My Hustle, My Story. Have a look.
Yes, welcome to My Hustle, My Story. Remember, you're watching Maisha Television Kenya. You can always follow us on Facebook and YouTube. That is Maisha Television Kenya. Instagram and Twitter at Maisha TV KE. This is My Hustle, My Story.
Kwa majina naitwa Isa. Watu wengi wananifahamu kama Rosiski. Biashara yangu ni ya service, niko na salons na vinyozi na deal nazo. Niko na salon hapa Sigalagala, kuna nyingine Kaeka na kuna nyingine iko Mombasa. Ya Mombasa nimeachia brother yangu ndio ana Iran. So kazi yangu ni biashara, hustling, yeah.
Naam, kidogo Rosiski umesema wewe mwenyewe una run na hii biashara ya services. Kidogo tueleze ni nini haswa kikakuchangia uweze kuventure into hii biashara, labda ukaacha biashara zingine ukaona this is the best business you can do.
Okay, I think profession yangu mimi ni chef, nimekusomea utalii, nimekuwa utalii, nimefanya food and beverage, lakini nikapata kazi ya kuandikwa na nilikuwa nafanya Nyali Beach Hotel nikiwa Mombasa. So nikasema nilikuwa napenda training, kwenda training za management nini, because I was so young during that time. But nikaamua nifungue business yangu, at least naona inaweza nisaidia. Nianza na kinyozi. Na kufungua kinyozi ilikuwa na challenge kubwa. Nikasema acha niongeze salon. Kuongeza salon ikakuwa sasa wafanyakazi wajeuri wananisumbua huku na huku. And then nikaamua kwenda kusoma part time. Kwenda kusomea mambo na beauty and hair, dressing and beauty. Yeah. So kufika hapo nikaanza kufanya mwenyewe, nafanya kidogo time yenye niko free, time yenye siko free niko kazini. So nikafika mahali nika resign. Nikaamua ku resign kazi yangu. Nilikuwa nimeandikwa na nikaanza mambo na hair dressing. Cause nilifurahia sana hiyo. Napenda sana hiyo mambo na kushuka, kunyoa nini, nikapenda
Yani ni kama kitu iko kwa damu tu.
ni kama kitu iko kwa damu. So kuanzia hapo, in fact wakati na resign watu walipembeleza, kwa nini una resign? Na nikamwambia najua naenda kusuffer but niko ready ku face any challenges. So hapo ndio nilianza salon. Nilikuwa na salon Mombasa, nikafanya almost 5 years kwa salon. Alafu nikafika mahali nikagundua nyumbani pia kuna potential nyumbani. That's why niliamua kumove from Mombasa kuja Kakamega. So ni kazi naipenda na ni kazi naifurahia.
Naam. Naam, Rosiski unasema ya kuwa we mwenyewe hii biashara ni kama biashara ambayo iko kwa roho, iko kwa damu.
Utamu wa Rosiski haswa kwa mtazamaji wetu ambaye labda angependa siku moja awatembelee Rosiski, mna offer services gani haswa?
I think service zote tunaoffer, kila service yote inapatikana kwa salon, tukianza na pedicure, manicure, facial face scrubbing, kushuka, kunyoa, kila kitu tunaoffer. But sasa I think mi huambia wafanyakazi wangu tukiwa meeting, huambia Rosiski haijajulikana kwa sababu ya Rosiski jina. Rosiski inajulikana kwa sababu ya service. Na once ukiwa na passion na kitu, haikui ngumu, haikui mzigo kwako. So tuko na passion, na mimi wafanyakazi wenye naandika ni mtu ako na passion. Si ati tumekuja hapa kufanya kazi kupata pesa uende, hapana. Ni kitu uko nayo, unafurahia kufanya. Ni kitu unaweza fanya bila kulipwa, lakini sasa tunafanya tulipwe kwa sababu tunafaa tuendeleze na vitu vingine. So ni kitu tunaipenda na ni kitu tunaoffer kila service yote hapa Rosiski.
Naam. Rosiski, biashara mingi hukuwa na changamoto kadhaa. Kibinafsi, kama biashara zako pia zimepitia changamoto mbalimbali, utueleze.
I think mwanzo mwanzo biashara yangu ilikuwa na challenge kubwa, na challenge ilikuwa wafanyakazi, staff. Ukifungua business na ukiwa hujui kufanya hiyo kitu, obviously utakuwa na stress kubwa sana, kwa sababu unaweza fika asubuhi ukute staff wote wame strike. Hakuna mtu wa kazini, uko peke yako. Na client milango ziko wazi na kila mtu anataka kuingia kuhudumiwa. So ilinifanya challenge ya kwanza ilinisumbua sana wakati nilikuwa sijajua mambo na salon, mambo na kinyozi, mambo na nini. Ndio ikafanya niende nisomee. So challenge ni staff. Na hiyo staff, as long as unajua kila kitu, unaweza shika kila kona. Huwezi maliza zote na huwezi fanya peke yako. Uko na ideas. In case wafanyakazi wame strike wote, utashikilia hapa kama bado unatafuta wafanyakazi wengine. So changamoto ni hiyo staff. Changamoto ya pili ni complaint, kuhandle complaints. Unajua pia once ukiwa kwa field, wewe ndio the owner, uko kwa field na maybe hujahudumia client vizuri, hana mahali pa kukimbilia complain. So changamoto kubwa ingine ni ile kuhandle complaints. Make sure client hata kama complaint yake haijafika juu, lakini asikia ako amesikizwa. So jambo la muhimu sana ni ile challenge ya kwanza ni staff, challenge ya pili ni kuhandle complaints.
Naam, katika pitapita zangu pia nimeweza kuwatembelea wanabiashara kadhaa na pia wao wana complain na hili swala la labda license rates and whatever. Sijui na pia swala la stima. Sijui wewe kibinafsi katika biashara yako kama pia swala la license na stima linakusumbua.
Kwanza license inasumbua sana kwa sababu ukienda kwa county wanakuja kuangalia biashara yako kwanza. Wakiona uko na nyumba kubwa wanakujaji license pesa nyingi. Unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini uko na client kidogo. So hiyo inachangia sana, ina discourage wafanyakazi wengi sana na hiyo. So jambo la license ni kitu inasumbua sana katika wanabiashara wengi sana.
Naam. Ukiangalia haya masuala ya labda license, labda masuala ya stima ni vitu ambazo labda in one way or the other zina relate na the national government ama county government. Ombi lako kwa serikali kuu ama vile vile serikali ya county ni nini?
Ombi langu haswa mahali penye tunafanya hapa, haswa hapa Sigalagala, ikifika jioni stima inakuwa dim. So huwezi fanyia mtu blow dry. Inakuwa stima iko dim. Huwezi weka mtu kwa dryer, stima iko dim. So ningeomba tu kama county ingilie, sisi wafanyakazi wenye tuko kama ile kama Sigalagala tuwekee transformer za kutosha. Ndio ikifika mahali jioni stima isikuwe dim. Kitu ya pili, mvua ikinyesha unakuta stima imepotea kila mahali. Nimekuwa Mombasa. Mombasa ukiangalia stima zao kwa kila pole kuna karibu na kuna mashine wameweka, stima haiwezi potea kila place. Utakuta imepotea mahali fulani, line fulani iko, line fulani. So ningeomba sana county, haswa Mheshimiwa Baraza amekuwa anajua mambo ya stima. Atusaidie sana hapa Sigalagala mambo na stima.
Naam. Kuna wanabiashara wengi tu na labda vijana kwa ujumla ambao labda wanapitia hizi challenges na hawana mtu wa kuwa motivate au vile vile mtu wa kuwashauri. Kidogo ungepewa nafasi ya kushauri wanabiashara wenzako ama vijana kwa ujumla, ungewaambia nini?
Kitu ningesema, kitu ya kwanza, biashara inataka moyo na kujituma na kupenda kitu unafanya. Haswa hakuna kitu haina challenge. In fact mimi nikiandikwa nilikuwa nasema nikiwa na biashara yangu naweza ingia saa 5 saa 6. Lakini saa hii Mimi nakuwa mtu wa kwanza kufika hapo. Wafanyakazi wote wakija hapo wanakuta mimi tayari nishafika. Biashara yako inakupu. So kitu ya kwanza ni kujituma. Kitu ya pili ni kukua tayari kwa zile challenges zinakuja. I think challenges haziwezi kuua. Ni wewe ujitume. So ningeambia vijana wenzangu, I think kuna vijana kadhaa wanakuja hapo natamani kufanya kazi kama hii yangu. But mimi waambia nimetoka mbali. Na hiyo si ati ilikuwa rahisi kujituma. So ningeomba tu vijana wenzangu. Sasa hakuna kazi ya kuandikwa. Unakuta watu wametoka college, kazi hakuna. Unatembea watu unafika 40 years hujaandikwa. So ni kujituma. Fikiria kitu unaweza anzisha. Anzia mahali zero. I think nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa nikimwambia in case ningekuwa najua idea ya salon na nini na nini, ningeanza sukuma kukata na nipande nifungue inaitwaje ya grocery ya.
Grocery ya
So kujituma, anza to zero. Ukijua uko na vision, uko na ambition. So vitu kama hizo nakuweka mahali fulani. So ningeambia tu vijana saa hii usione tukikatia hata kama ni kukata tomato jui mambo na kushuka na kunyoa, kukata sukuma hapo usione kama ni kitu haifai. Anza na hapo ukiwa na maono makubwa. So hiyo ndio naweza shauri vijana.
Naam, tunashukuru sana Bwana Rosiski.
Yeah.
Naam, challenges will never kill you. That was the main word of this day. My name is Anthony Osundwa. Keep watching Maisha TV.
Folks, that marks the end of Maisha Prime News for today. Thank you so much for staying with us. My name is RIDAH KERING Chebet. Until next time, enjoy the rest of your viewing.